Huku tukisubiri sherehe za Jamhuri siku ya Jumatano, ni kesho kutwa, jamii ya Talai kati ya jamii nyinginezo humu nchini ni baadhi tu ya makundi ambayo hayajapata kuonja uhuru wao. Mwanahabari Hussein Mohammed anatueleza taswira ya Koitalel Arap Samoei na masaibu ya jamii ya Talai ndani ya miaka 49 baadaye.
Tarehe 12 mwezi Disemba mwaka wa 1963, taswira ya furaha na uhuru kwa Wakenya. Walakini katika kaunti ya Nandi, jamii ya Talai bado haijapata kuonja utamu wa uhuru huo. Jamii ya Wanandi iliwapinga wakoloni kwa muda wa miaka 11 chini ya uongozi wa Koitalel Arap Samoei. Miaka 49 baadaye bado wanadai ardhi yao kutoka kwa wakoloni. Picha ya kipekee ya bingwa wa Nandi Koitalel Arap Samoei, jamaa aliyewacha wenyeji na matumaini.
Koitalel Samoei hoped to see a free Nandi, a free Kalenjin community, a free Kenyan community whereby there is no colonialism, there's no robbery of land.
Jamii ya Wanandi inafahamika kwa umahiri wao katika kuwapinga wakoloni, na adhabu ya kuwa wabishi ilikuwa kupelekwa katika kambi ili kupunguza ushawishi wao katika jamii, huku shamba na ardhi yao ikichukuliwa. Kambi hizo zimebadilika sasa na kuwa nyumba zao.
Wakati ukoloni walipoweka sisi uhuru, wazungu weusi wakanyakua mashamba yetu. Kwa hivyo hatujapata mashamba.
Na bado ukoloni bado iko, hatuseme sisi tunapata uhuru bado, labda hii ndege peke yake napata uhuru.
Mjukuu wa Koitalel Kipchoge Arap Chomu, mwandishi wa kitabu Unleading Hope, The Life and Times of Koitalel Samoei, anatueleza kuwa Koitalel alikuwa na kipawa cha kuona maono na utabiri. Kipchoge alikariri kuwa wataelekea mahakamani kuwashtaki Waingereza kama walivyofanya Mau Mau.
The government and those who are the leadership, especially the leaders from the Kalenjin community, to consider putting in place measures and structures to free these people so that they live as common and free men and women with the other members of the Kenyan community.
Katika makavazi ya Koitalel mjini Nandi, katika kaburi la mwili wa Koitalel Arap Samoei kuna miti miwili ya mtini, ishara kuwa kiongozi mashuhuri wa Talai alikuwa hapa. Ni matawi yaliyo na ishara kubwa kwa jamii hiyo. Silaha hizi tatu zinamilikiwa na Koitalel aliporejea kutoka Uingereza kuelezea mafanikio yao. Kichwa cha bingwa wa jamii hiyo Koitalel ikiwa bado nchini Uingereza, bado wanasubiri kwa hamu kuonja uhuru wao miaka 49 baadaye. Hussein Mohammed, KTN Leo.